Imeingia mjini na inapatikana katika ujazo tofauti: ujazo wa kilo 15, kilo 10, kilo 5, kilo 3, kilo 1, gramu 500, gramu 350 na gramu 180. Sabuni ya Nadhif inatakatisha na kung'arisha nguo zako na kuziacha kuwa na harufu mzuri. Inapatikana madukani kote Unguja na Pemba.
Wasiliana nasi kupitia simu nambari 0774 11 11 16.
Serikali na sekta ndogo ya kilimo na biashara ya mwani kwa hapa kwetu Zanzibar ilivyo, wapi imetoka, tulipo na tunapoelekea, mipango ya serikali kwenye sekta ya mwani, tuko vipi, tunakwenda wapi. Kwa hiyo nikasema tuitane, tupeane briefing kwa ujumla, ili pale ambapo nyinyi mtapata nafasi, kwa nafasi zenu mtaweza kuandikia, kutoa habari na kuweza kuwafanya wananchi pia wajue kwa ujumla wake. Kwa hiyo hilo ndo hasa dhumuni la kuomba niwaite na tuje tuzungumze. Sasa labda nianze sekta ya mwani kwa ujumla wake hapa Zanzibar. Zanzibar sekta ya mwani ni zao ambalo limekuwa kwa muda mrefu linalimwa. Kwa maana watu wana mashamba ya mwani hapa Zanzibar. Na kisekta hii walikuwa wanajishughulisha sana na biashara hii ya mwani wamekuwa ni wakina mama na vijana kidogo, wanaume si sana, lakini with the development watu wanaanza kuonyesha interest ya kujikita au ya kujiingiza kwenye biashara hii ya kilimo na biashara ya mwani. Hapo mwanzo wakati kabla serikali haijaamua kuingia wazima wazima, serikali ilikuwa ikifanya jambo kubwa sana la kuwawezesha wananchi na kina mama. Walikuwa wanawawezesha tu. Kuna miradi mbalimbali ya uwezeshaji, watu wanapewa vifaa, watu wanapewa mikopo, watu wanapewa kila aina ya uwezeshaji, wenyewe wanasarifu. Lakini kulikuwa na makampuni mengi ya binafsi ambayo yananunua mwani kutoka kwa wakulima hawa na wakulima wa mwani kwenye maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Lakini kwa upande wake serikali ilikuwa kupitia shirika la ZSTC kabla ya kuanzishwa kampuni ya mwani, shirika la ZSTC ndio lilikuwa linanunua mwani. Lilikuwa linanunua mwani kutoka kwa wakulima na yenyewe lilikuwa linasafirisha kama ambavyo linasafirisha, linauza kama ambavyo linauza karafuu, sababu shirika lile ni la biashara, sio shirika la karafuu, ni shirika la biashara. Kwa hiyo pale ambapo pana fursa ya biashara wanaona. Kwa hiyo moja kati ya fursa walikuwa wanaitumia wakati huo ilikuwa ni zao la mwani, kwa maana ya kununua na kusafirisha. Lakini kama nilivyosema, tofauti na karafuu ambayo shirika lilikuwa lina monopoly, kwa maana ni ndio pekee inayotakiwa kununua na kuuza. Kwenye mwani kulikuwa na makampuni mengi mengine ya binafsi yanayojishughulisha na mwani. Natumika sio tu kwa kununua, kwa kusafirisha nje, lakini hata kuzalisha bidhaa mbalimbali za mwani. Kwa wale ambao wamewahi kuwatembelea wajasiriamali wa mwani, wamewahi kuona kwamba tuna watu wanatengeneza sabuni za mwani, keki za mwani, nimesha kula keki ya mwani, nimesha kunywa juisi ya mwani, kuna vipodozi vinavyotokana na mwani. Kwa hiyo mwani umekuwa ni sehemu muhimu sana kwenye maisha au mzunguko wa kiuchumi wa wananchi wa Zanzibar. Sasa baada ya muda mrefu kwamba serikali imekuwa iki kupitia shirika la ZSTC inanunua na kuwezesha, serikali ikaamua kujipanga sasa kuingia mazima mazima kwenye jambo hili, na maamuzi ya serikali yalifanyika katika awamu iliyopita ya kujenga kiwanda cha mwani. Sasa baadaye awamu hii ilipoingia, kampuni hii ya mwani ilianzishwa. Ilikuwepo wazo, lakini ilipoingia awamu hii ikaanzishwa kampuni ya mwani, ambapo mkurugenzi wake wa mwanzo wa kampuni ile ndio mnamuona yuko pembeni yangu hapa, anaitwa Dr. Masudi.
Yeye ni mkurugenzi wa ile kampuni ya mwani ya serikali inaitwa ZASCO, Zanzibar Seaweed Company. Sio umefahamiana? Lengo la kampuni hii, malengo hasa intervention ya serikali kujenga au kuanzisha kampuni hii ni kuanzisha mradi mkubwa wa kiwanda cha mwani. Kwa wale ambao wameshafika Pemba pale kwenye eneo cha Manangwe pale kwenye mtaa wa viwanda tulipoweka kwa ajili ya kuweka industrial park, ipo pale ujenzi sasa hivi unaendelea. Tunajenga kiwanda kikubwa sana cha kusarifu mwani, kwa sababu mwani kwa miaka mingi hapa Zanzibar unachukuliwa, unasafirishwa, yani watu wanachukua wana export, na wajasiriamali wadogo wadogo hawa wanao process kutengeneza vitu vidogo vidogo na kwa uchache, sio kwa tani kubwa ya export. Na serikali ikasema hapana, huu mwani tukiusafirisha raw na tukiusafirisha ukiwa processed tutapata faida kubwa, tutaongezea thamani ikiwa tutausafirisha ukiwa umekuwa processed. Kwa hiyo ndo maamuzi, msingi wa maamuzi ya serikali kuenda kuanzisha kiwanda cha mwani. Kwa hiyo ikaanzishwa kampuni, na kampuni hii ni ya serikali 100%. Shareholders wa kampuni hii ni taasisi za serikali. Wa shareholders wa kampuni hii kuna wenzetu wa ZSTC wenyewe, kuna shirika la bandari, kuna wenzetu wa bima, kuna wenzetu wa PBZ walitoka na ZSTC wenyewe ndio. Sawa? Hao ndio wa shareholders wa hii kampuni ya mwani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kampuni 100%. Sasa kwa nini tumeamua kujenga kiwanda cha mwani kikubwa pale Pemba? Kwanza kuweza serikali kuinua kipato cha wakulima, kwa sababu tunaamini kwamba wakulima, kuwepo kwa kiwanda kile manake ni kuwepo kwa soko la uhakika la mwani. Na kwa hiyo wakulima wale wakikusanya mwani wao, haijalishi kiasi gani, wanapo mahali pa kuupeleka, pa kuuza, na kwa sababu wataenda, kiwanda hichi ndio chakula chake. Huu mwani kiwanda ndio chakula chake ni mwani. Maanake bila mwani kiwanda hakifanyi kazi. Sio hivyo? Kwa hiyo kwa vyovyote vile kiwanda lazima kinunue mwani mwingi kadri inavyowezekana, kwa sababu wakinunua mwani mchache maanake kiwanda kitakuwa kinafanya kazi chini ya uwezo wake. Wakinunua mwani mwingi maanake kiwanda kitakuwa kinajiendesha kwa faida, kinajiendesha kwa mipango mizuri, hakitaenda kwa hasara. Maanake wakinunua mwani mwingi, maanake na wakulima nao wanazalisha mwingi wa mwani. Maanake wakulima wakizalisha mwingi sana, maanake kipato chao kinafanya nini? Kinaongezeka. Sio tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio. Kwa hiyo hakuna namna, hakuna point ambayo serikali itasema hatuhitaji tena mwani. Kwa sababu niwaambie, kiwanda kile kina uwezo kuanza operation at least ni almost 30,000 tons. Ndio, tani 30,000 zinahitajika. Sasa hivi uzalishaji wetu wa mwani hauzidi tani 12,000, si ndio mkurugenzi? Maximum 16,000. Yani tani inayozalishwa za mwani ni 10,000 zote hizi. Sisi tuna kiwanda tunaenda kujenga kinachohitaji tani 30,000. Sasa tutajibu baadaye tunazipataje tani 30,000. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba soko la mwani kwa la ndani lipo kubwa na la uhakika, kwa sababu kiwanda kinahitaji huo mwani. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo ujenzi ambao unatarajiwa kukamilika kwa mwaka huu wa fedha, tunatarajia utakamilika kiwanda kile, lakini pia uzalishaji wa mwani wenyewe utaanza mwanzoni wa huo mwani ambao utazalishwa kwa kupitia kiwanda kile utaanza mwishoni ama mwanzoni mwa mwaka 2024. Sasa bei za soko la mwani zimekuwa zikipanda na kushuka kama mazao, bei nyingine za mazao duniani, lakini kwa sasa bei imeongezeka kidogo. Tuna mwani umefika shilingi 1,000 kwa kilo kutoka shilingi 700. Huu mwani unaita spinosums. Huu umeongezeka, tumepata baadhi bei imeongezeka. Lakini kwa mwani huu unaitwa kotoni, ni kama ndio mwani ambao ndio mzuri, grade kubwa.
Huu mwani unauzwa kuanzia, umetoka ulipokuwa unauzwa shilingi 18,000 kwa kilo, sasa hivi unauzwa 21,000. Kwa hiyo 21,000, 1800, sorry, mpaka 2100. Sawa? Kutoka 1800 mpaka 2100. Kwa hiyo unaweza ukaona future nzuri, na mimi niseme wananchi waendelee kulima mwani kwa sababu soko la uhakika la mwani nchini lipo, na tukiamini kama nchi, tukiuprocess tukapata ule unga wake, tukafanya value addition, basi kama nchi tutauza mwani, tutafanya biashara kubwa ya mwani nje ya nchi, kwa maana international trade. Sasa serikali inafanya nini? Wananchi wanaolima mwani ni wananchi wa kina mama wenye hali duni, wanajitafutia riski. Je, serikali inawaacha tu ili wao walime mwani alafu serikali ije ichukue? Hapana, tunafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa sana na wananchi wote wa Unguja na Pemba wanaozalisha, wanaolima mwani. Na kumekuwa na program nyingi sana, kumekuwa na miradi mingi sana inayowaleta pamoja kwa ajili, inayotuleta pamoja na wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalima na kuvuna mwani mwingi. Jitihada zenyewe ni zipi? Nitazielezea kwa uchache. Kwanza, serikali imeendelea kuwapatia vifaa. Tumekuwa tukiwapatia vifaa kwa vikundi, kwa sababu hawa wanaolima mwani, jambo moja ambalo nataka waandishi pia mlijue ni wanafanya kazi kwa vikundi. Mara nyingi wana vikundi, ndio wanamiliki mashamba yao, wamekuja wamejileta pamoja kwa vikundi. Sasa serikali imekuwa ikifanya nao, ikitoa ule msaada, kwa maana ile support inapitishia kwenye vikundi vyao. Mpaka anapozungumza serikali imeshawezesha vikundi 57 vya mwani ambavyo vimepatiwa vifaa, vikundi 57. Vifaa hivyo ni vipi? Tumepatia kamba, kuna kitu tunaita zile za taitai, na tumewapatia wakulima wa mwani hawa maboti pia. Unajua kwenye mradi ule wa miradi ya uviko, ahueni ya uviko 19 ambayo serikali ilikuwa inatoa fedha, moja kati ya watu walioonwa na serikali, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwajali sana, ni wakulima wa mwani. Kwa hiyo wamepatiwa maboti. Wamepatiwa maboti, lakini pia sisi wenyewe kama Wizara ya Biashara kwa kupitia kampuni yetu hii ya mwani tumefanya na wenzetu wa UNDP tumewapatia maboti high class fiber boats, na mimi mwenyewe niliongoza ujumbe wa wizara kwenda kufanya mgawanyo wa zile boti kule Pemba. Tuliona mikoa yote ya kaskazini na kusini Pemba, na hapa Unguja tulikabidhiwa na wenzetu wa uchumi wa buluu, tukashirikiana tukaitoa. Sasa hao vikundi 8 tumevipatia boti kama ambavyo nimesema. Sasa jingine ni new development kwenye hili swala la mwani, ni kwamba pamoja na uwepo wa mwani huu tunaoita wa kawaida, tumebahatika kama Zanzibar, imeonekana kwamba mwani wetu yale mnaopita mkiona baharini mnaona kama majani hivi ya kijani jani hivi yamekaa kama matakataka hivi, Ule nao unaitwa mwani pia, na ule unaitwa ulva. Wenzetu wamekuja watu wakatutanabahisha kwamba ni zao lenye thamani sana. Kwa hiyo tukafanya utafiti kuona tunao kiasi gani kwa Zanzibar. Imegundulika tunao mwani wa kiasi kikubwa sana kwa Zanzibar, wa idadi kubwa sana, na tumefanya kazi na wenzetu wa kampuni inaitwa Nutrisun ya Uingereza, ambao wao walikuwa wameonyesha utayari wa kushirikiana na kampuni yetu ya Zasco kwa ajili ya kuendeleza zao la mwani aina ya ulva. Huu ulva, wengine wanauliza ulva unatumika nini? Maana ule wengine tushasema kwamba unatumika kupika, kutengeneza vipodozi, kupika vyakula na nini.
Huu ulva utafiti na wenzetu wamekuwa wakiutumia huko wanapokwenda, unatumika sana kwa ajili ya animal feeds, vyakula vya mifugo, vya wanyama. Wanasema una high content ya nini ile protein. Kwa hiyo huu ulva unatumika hivyo pia. Kwa hiyo tumepata hiyo kama Zanzibar fursa ya kiuchumi. It's a new discovery. Zamani watu hawakujua thamani yake. Ulikuwa unaonekana tu majani yako bichi hivi, watu wanaonekana bichi chafu, au sio? Tunaona tu majani, lakini kumbe ni mwani wenye thamani. Kwa hiyo na ule upatikanaji wake ni kuokota tu hivi. Yaani wala huhitaji tofauti na huu mwani mwingine kwenda sijui deep sea, sijui wa mama zetu wakakaa chini ya wakakaa kitako baharini wanaokota wanapanda na kunini. Huu ni wa kuokota. Maana yake nini? Maana yake moja kati ya faida ya kugundulika kwa mwani wa ulva, vile vile unaenda faida kwenye sekta nyingine ya utalii, kwa sababu sasa bichi zetu tunazisafisha, kwa sababu kile tulichokiona hakina thamani kina thamani. Kwa hiyo tunapouokota, wale ambao wanauona kero, maanake bichi zinakuwa safi. Sasa tumeanza kununua ulva pia kutoka kwa wakulima baada ya kuona hiyo fursa ya kiuchumi. Tunawashajiisha sana wananchi waukusanye, na sisi tumekuwa tukiununua kwa tani. Ulva umekuwa ukinunua kwa shilingi 1200, amini tani 1200 zimeshanunuliwa na wakulima zaidi ya 10,000 wameshiriki katika uokotaji wa mwani huu wa ulva kwa vijiji 42 vya Unguja na Pemba. Sisi kwa kushirikiana na kampuni ya Nutrisun tunanunua na wao tunawauzia watu hawa wa Nutrisun. Sasa karibuni hapa kumetokea kidogo changamoto na kwa sababu ilikuwa ndo consignment ya mwanzo kama nchi tunaisafirisha ya ulva kwenda nje ya nchi, baada ya kukusanya hizo tani 1200. Wenzetu wale wateja wetu waliopokea ule wakauona ile humidity, yani ile moisture content, unyevu, moisture content ni kubwa kuliko inavyotakiwa iwe standard.
Unyevu unyevu.
Unajua haya mazao ya chakula, mazao ya kilimo haya, hiyo physio nini kitaalamu, physio nini sijui, lakini hiyo ndio inaitwa, kuna wengine kwa ufupi moisture content, au wakati mwingine yanaathiriwa na sumukuvu, sawa, inategemea yani na joto. Kila zao lina standard, hata karafuu yetu ili miti standard ya moisture content basi isizidi 14%. Ikizidi 14%, maana yake hiyo moisture content au kiwango cha unyevu ndani ya hilo zao ni kubwa. Sasa hii mwani tuloukusanya na kuupeleka kule, tukaja tukagundua, au wenzetu wale walipoupima wakaona kwamba moisture content yake ni kubwa, na wakatushauri, wakarudi kwetu sisi wakasema tunachotakiwa kufanya ni kutoa mafunzo. Pengine elimu haikuwa imetoka ya kutosha kwa wananchi waloshajihishwa waukusanye huu mwani. Sasa tutoe elimu, vipi uandaliwe, vipi ukusanywe, vipi uwekwe, uanikwe vipi ili kupunguza kiwango cha moisture. Na hicho ndo kilichofanya kidogo tukasitisha zoezi ili tuwaandae tufanye hayo marekebisho, na hilo limeshafanyika. Wananchi wamekuwa reach out, wamepewa mafunzo ya namna ya kuandaa ili kuepuka ule mwani tunapopeleka nje ya nchi wa ulva na kusudia usiwe na moisture content nyingi, na hilo ndio ambalo limetokea. Sasa matarajio ya serikali katika kuendeleza sekta ya mwani ni kuongeza uwekezaji kama nilivyosema, na bahati nzuri niwape taarifa nyingine njema, mbali ya kiwanda cha mwani tunachokijenga Pemba ambacho nimeshakielezea kwenu, tunaenda kujenga kiwanda kingine cha mwani wa huu ulva huu kitakachojengwa hapa Unguja katika eneo letu la Dunga, eneo la viwanda. Kwa hiyo mnaweza mkaona ndio ile introduction niliyosema mwanzo, how serious sasa serikali imeamua kufanya nini? Kuingia kwenye biashara ya mwani.
Sasa hivi tunaenda kujenga kiwanda hapo Dunga ambacho chini kitasimamiwa na kampuni yetu ya mwani kwa ajili ya huu mwani aina ya Ulva ambao uko wingi. Kwa hiyo fursa ya kiuchumi ipo na lengo hasa ni kufanya value addition. Msije mkashangaa mkasikia kwamba zile animal feeds, na tutafanya mazungumzo na wenzetu, animal feeds zinazotengenezwa na huu mwani wa Ulva pia zitoke, tutengeneze hapa hapa. In the future, the long future ni kuhakikisha tunafanya hivyo ili tuweze kuuza. Tuna soko la hapa ndani la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maeneo jirani na huko nchi za nje kwa maana ya Europe, ambayo inatumika hii Ulva content kwenye animal feeds kama ni moja kati ya content kubwa. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo na wenzetu hao kwamba plani iwe kuelekea huko. Sasa kama nilivyosema, tumeshapata mwekezaji kampuni ya Nutrisen ambaye atasimamia ya Uingereza, na hivi karibuni tunasaini mkataba. Tutawaalika waandishi wa habari mje mshuhudie tutakavyosaini mkataba wa kujenga kiwanda kingine cha mwani aina ya Ulva, mbali ya kiwanda kile cha mwani aina ya Kotoni na Sinopsams, Spinosams ambao kitakuwepo kule Chamanangwe Pemba. Lakini pia tunataka tufanye utoaji wa elimu kubwa sana kwa wenzetu wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha mwani, namna ya kuandaa mwani, namna ya kufanya kilimo bora cha mwani na kuimarisha ubora wake. Tunataka Zanzibar, na hii ndio inaendana pia na filosofi na sera ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya 8 wa uchumi wa buluu, kutumia rasilimali zetu zilizokuwa kwenye bahari kuhakikisha kwamba zinatunufaisha. Yale ambayo tulikuwa tunayaona taka, tukishatia thamani sasa imekuwa mali. Kesho kutwa mtaona humu kwenye hizi beaches hakutakuwa na yale majani ya kijani, kwa sababu ni mwani wenye thamani. Lakini pia tunataka kushajiisha pia makundi zaidi ya shiriki na watu lakini mbali ya hiyo tunataka kuwa invite pia wawekezaji zaidi, kwa sababu Mungu ametujalia hizi rasilimali bahari zipo tu zenyewe, zinakuja zinaota, na tukiwa na mipango mizuri ya kuhakikisha tunafanya vizuri, basi tutakwenda vizuri. Sasa tuna mipango hiyo kwamba watu wengi washiriki, wakae kwenye vikundi, serikali iko tayari kuwasaidia, kampuni yetu ya mwani iko tayari kuwasaidia, wenzetu wa uchumi wa buluu ambao wanatuongoza kisera na kisheria kwenye masuala ya bahari wako tayari kutoa elimu, na sisi tuko tayari kufanya nao biashara kuhakikisha kwamba soko la mwani na bidhaa zake la kuwa la uhakika kwa ndani na nje ya nchi. Lakini pia jitihada hizo zinaenda pana na kusimamia bei, kuhakikisha kwamba wananufaika, wanapata bei nzuri ya zao hili ambalo linatumia nguvu. Lakini pia hatutaacha kuwapa vifaa. Kama nilivyosema, programu ya kuwapa vifaa wakulima hawa wa mwani itaendelea awamu kwa awamu, tukiamini kwamba wanahitaji wawezeshwe ili wazalishe mwani mwingi zaidi. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba kiwanda hiki chakula chake ni malighafi ambayo lazima izalishwe kwa wingi. Itakuwa uchepe sana. Mimi nasema uchepe. Tufike mahali tuna kiwanda, tumezungukwa na bahari huko mwani, alafu tukachukue mwani nje. Kwanza tuhakikishe tunautumia huu wa kwetu. Tukiona tumeutumia na bado tunahitaji, basi ndio tutafanya maamuzi ya kwenda kuchukua mwingine. Na hilo si geni. Unaweza kuchukua malighafi kwengine kama una mitambo ya kuhakikisha unaiprocess hiyo. Kwa hiyo waandishi, kama nilivyosema awali, lengo hasa ni kutaka kuzungumza na nyie muielewe sekta ya mwani, wapi tumetoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea, nini mipango ya serikali, matarajio yetu ni nini, na ahadi kwa wananchi wanaojishughulisha na kilimo cha mwani ni nini. Nimejaribu kueleza hatua hizo zote, tulipotoka, interventions za serikali imefanya nini, wapi tunakwenda, nini sasa hivi tunafanya, changamoto ambayo sekta inayo. Tunajua sekta hii ilikuwa iko na private players, wa makampuni binafsi. Uanzishaji wa kampuni ya serikali kwetu sisi kama serikali ni kwenda kuongeza ushindani ili mwananchi awe na choice kubwa ya soko. Unajua serikali haiwezi kutengeneza syndicate Makampuni binafsi yanaweza kutengeneza syndicate kwamba bwana tuishushe, si ndio? Lakini wakipanga kushusha, serikali mazali ipo kwenye ile game, kwa maana ile field, serikali inajua bei halisi ni nini, kwa hiyo mwananchi hawezi kupata tabu. Kama kushushwa kule ni kwa kupangwa, manake sababu ya kuwepo kampuni ya serikali ni kuondoa hiyo hali. Kama kushushwa kule ni naturally kwa sababu ya hali ya soko, basi wananchi pia waelewe kwamba hali ya soko ndio imehitaji mwani ushuke bei au upande bei. Kwa hiyo ndo maana kuanzishwa kampuni ya serikali. Kwa hiyo pia kama nilivyosema, mkurugenzi wa kampuni ya mwani yupo hapa na timu yake. Najua waandishi mnaweza kuwa na mengi ya kuandika kuhusu mwani, basi tunawakaribisha kwenye wizara, lakini pia kwa kampuni na taasisi husika, ili muweze kupata uelewa wa mikakati ya serikali. Muhimu hizo taarifa mbili nisema mipango yetu ya kujenga viwanda, na sisi kama wizara yenye dhamana ya viwanda, hilo tunaliona ni jambo la muhimu, kwa sababu hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kuvuna mwani tukaendelea tu na watu huko wajasiriamali wakawa wanazalisha vitu vidogo vidogo. Kama nchi lazima tuingie serious kwenye biashara hii na tuwekeze, kwa sababu tunajua unalipa. Mwani unalipa duniani, mwani unahitajika duniani, unafanyiwa mambo mengi sana, au sivyo? Nyewe wenyewe hapa mnajua waandishi, wale waandishi wa kike hapa mnajua kuna vipodozi vingi sana vya mwani, au sivyo? Inawezekana. Na vipodozi hivi tukihakikisha kwamba vinakuwa vya standard, vinaboreshwa, hii mambo ya kupaki kwenye, na tunafanya na hizo jitihada tunachosema zinaenda pamoja. Angalia, tunajenga kiwanda cha mwani, tumeboresha maabara za NBS kwa ajili ya kuhakikisha standard ya products, au sivyo? Tuna nani na standard za mwani za NBS nishazisaini, zishatoka. Kwa hiyo hayo yote ni kwa tuna SMIDA. Leo asubuhi nimetoka kukagua mradi wa kituo chetu cha wajasiriamali wa kusarifu mazao na viungo pale Kizimbani. Tuna kituo kikubwa pale tunakijenga, kikubwa sana, ambacho tumepewa na serikali, kilikuwa Suza, sasa wamepewa SMIDA. Tuna mitambo ya kisasa pale inaenda kuwekwa. Tumepata ufadhili wa wenzetu wa KOICA na wenzetu wa UNPOS wanasimamia pale Umoja Mataifa. Mitambo ya kisasa. Hiki kitakuwa chuo cha mafunzo ya wajasiriamali proper kabisa. Kuna sections moja tutafanya ziara, tutataka mkatutembelee mkapaone pale. Kuna proper facilities tutaziweka, installation machineries za uzalishaji, za utengenezaji wa bidhaa za viungo, vyakula, vipodozi na vinywaji. Kwa hiyo wajasiriamali wataenda kupata mafunzo proper. Kwa hiyo hata wale wataotaka kuzalisha wenyewe sasa watapata mafunzo proper ya vitu hivi, ili na huku tushaweka mitambo. SMIDA pale tunaenda kuweka mtambo mmoja wa packaging. Unajua moja kati ya tatizo kubwa waliokuwa nao wajasiriamali ni packaging, si ndio? Tumenunua mtambo na huko njiani najua karibu utafika. Ushafika tayari?
Bado kushushwa tu.
Bado kushushwa. Naambiwa bado kushushwa tu hapo. Mtambo mzuri sana wa packaging. Yaani packaging ya bidhaa za Zanzibar kama unavyoona ukienda supermarket Ulaya au wapi, packaging materials ndio tunapoelekea huko. Tunataka tukaziweke packaging materials ili mtu akiwa amezalisha bidhaa zake ana shida ya kufanya packaging, basi awe anakwenda kufanya packaging pale kwa kupata huduma hiyo. Hayo ndio tuna, na yote haya yanafanywa na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa sababu yanaingiliana, ni wajibu wetu kuyafanya. Kwa hiyo leo nimesema nimewaita ili kuwapa hiyo briefing ya sekta ya ndogo ya mwani kama sekta kubwa ya mazao ya baharini ili muweze kujua na mikakati ya serikali. Nawashukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza.